Najua kitu. Hakuna kitu yote nilikuwa najua na siku hizi mademu wa siku hizi venye wanakanga tu.
Kwani ulikuwa umefungwa macho? Ulikuwa umefungwa macho?
Hata ni form tu.
Ulikuwa umefungwa macho?
Wewe umemkulisha nini akakuwa mnono hivyo?
Na nimesema wacha unashindia kunipoint kwa nini? Ulikuwa umefungwa macho?
Wewe unajua nakunywa pombe na wewe unajua anakunywa pombe.
Ulikuwa umefungwa macho? Hiyo sio biashara yako.
Unajua? Unajua nakushautia na si poa nikushautia juu unajua sasa siku.
Hiyo sio biashara yako. Ah.
Enda ufungwe. Na let me tell you, usikuje kwa hiyo nyumba. Any day, any siku. Kwa hiyo nyumba ukijisema ati we ni wangu. Sikujui na sikutambui, nimekudisown.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things in marriage, how to stay in marriage, when to leave, how to read red flags, and if possible, how to stay forever. Sitaongea mengi sana. Quite blessed to have the whole team hapa, and the two of them, unajua ilibidi niite madhe, even though I could not include the daughter here because of the father, but hajakuja, and it's a very serious issue. But because there are several allegations hapa, nimesema let me call the three of them tukae chini. One reason I've called them here, let us dialogue and understand what has been happening. The second reason, hatujaitana hapa for vita, we just want to have an understanding. Third reason, we want to know way forward, because these are something that involves a minor. It is more like a police case in there about. Na nitaanza na the victim, who is the lady whom I believe anajua much more about the husband na vile walipatana. Nataka tu nieleze vile safari yenu imekuwa ndio tufike pale tuko tu leo. Mami.
Okay, si tulipatana Nakuru. Tulikuwa tunaishi Nakuru. Mara ya kwanza nilikuwa nafanya kazi Nakuru. So one time tu nilikuwa tu vichochoroni nikapatana na huyu bwanangu. Tukabonga hivyo, tuka fall in love, tukaanza kuishi pamoja. Alikuwa na job poa, alikuwa na work na kampuni ya Mchina huko. Alikuwa ako fiti kipesa na alikuwa ananisupport. So tukajenga, after like one year later nikapata ball. Nikajifungua, tukapata kaboy. Then after mi nimerudi job, yeye akapoteza job yake. Like mtoi wetu akiwa 1 year old, mi nikarudi job, yeye akapoteza job yake. So mi venye nilipoteza, venye yeye alipata job, venye mi nilipata job, nikarudi ile job yangu ya kitambo. Nikamwambia juu tunaweza bado jikimu, tuko tu sawa na mmoja wetu sasa mwenye ni mimi niko job, tunaweza kuwa tu sawa. Tuka stay Nax akiwa hana job but ikakuwa tu sawa. So mi nikapigwa transfer nikakuja Nairobi. Tuka move. Nikamwambia simwachi hata kama bado hana job, nitambeba juu ni baba ya mtoto wangu na nampenda. Nikambeba tukakuja naye Nairobi, tukaanza kuishi Nairobi. Tukakuwa tu tuko tu sawa na provide kila kitu, life iko tu sawa. Then all of a sudden venye alikuja huku Nairobi, mi sijui what happened, akaanza tu kuchange, akaanza tu kuwa weird. Najaribu kumwongelesha, namwambia, you know, you are supposed to be a father figure to this kid who is growing and he's a man, he needs like ana need attention poa, na akiona life yako ana need kukuwa na mtu straightforward. I was trying akuwe baba mzuri kwa mtoto wetu. So later on nikamwandikia CV, nikapeleka kwa makampuni huku na huku, nikamtafutia job ya kwanza, akaharibu. Kwanza venye alipata hiyo job ya kwanza, akajiintroduce kwa kulewa. Ikakuwa sasa amezoea mimi ndo nalipanga kila kitu kwa nyumba. Sasa like 80% ya pesa yake ni ulevi, analewa tu daily. Mi bado siku give up na yeye juu nikimpata si alikuwa tu poa. So mi nikazidi tu kumwongelesha, nikamwambia, mazee hii kitu unafanya si poa. Just change. Let us build a home together. Let's be the happy family that we were before all these scandals. Yeye ananisikiliza, ako tu sawa. But sasa akipata tu hiyo pesa, akipata tu hiyo mshahara, ana change, analewa, anakunywa. Like scandals too mob. Siku ingine nikamwokota kwa mtaro, ikakuwa too serious. Siku ingine akaenda job akiwa amelewa, akaenda kugombana na mabosi wake, akafutwa kazi. Imagine after all that bado siku give up kwa maisha yake. Bado nikamchukua, nikamwambia basi change. At least saa hizi venye huna job, change.
Acha kukunywa, acha hizi companies uko nazo za Nairobi, au vijana hawakusaidii. We ni baba, we ni bwana ya mtu. Take care of your own family hata kama huna pesa, unaona? Later on nikamintroduce tena job ingine, nikapata job ingine ya driving, nikamwambia fanya aje, ingia. Sasa kwa hii akifanya kazi ya driving ndo sasa siku moja akaniitisha pesa zenye tuliconfirm na wewe hiyo siku sasa. Ati alikuwa ametumia mtu pesa. Kumbe mi ati it was all about scandal. Mi siku realize hata kama ungekuja kwa life yetu mi singejua kama hizo vitu zote zilikuwa uongo. Juu mi aliniambia amegonga mtu, anahitaji pesa and all that. Na juu ni kazi amekaa like one month hivi 2 months kama hana job ndo ameanza. Mi nikaona acha nifunike hii kitu juu ni bwanangu na nampenda. Nikamwambia inahitaji pesa ngapi, nikamtumia 60,000. Na bado hata after hiyo ndo atoke huko akuje juu gari ilikuwa imeharibika. Ni mimi nilimtumia bado fare on top of all that money. Like nimemtake care. Sijawahi jali na sijawahi mdharau. Nimempenda kama msee nataka tujenge familia na yeye. Msee naweza taka niishi na yeye forever. Nime sacrifice hata familia yetu. Yaani ni mtu nimejitolea kuishi na yeye maisha yangu yote. But after sasa hizo scandals za ati ana nini ati hizo pesa alinicon mpaka amefikia mali ya kunicon 60,000 na mimi ni bibi yake. Yaani ananidanganya na 60,000 zote za chama. Huwezi imagine after all that time unakujaje kunidanganya na 60,000 umelala na msee na mtoto mdogo tena. Hata ingekuwa wewe huwezi imagine mtu umejua for 4 years anaweza kufanyia kitu kama hiyo. So mi personally hiyo kitu imeni hurt, imeni break. Simchukulii venye nilikuwa namchukulia kutoka kitambo. So kitu yenye mi naweza taka tu unisaidie ni maybe anijenge tu pesa yangu. That's all yenye mi nataka. Hata siwezi taka kumuongelesha.
Mkuu, shida iko wapi? Uko na mama mzuri amekuhold. Amekuhold na ni uongo tu unamweka, uongo tu unamweka. Shida uongo, shida uongo. Mama amekosea wapi?
Enyewe kusema tu kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hata mimi yenyewe sitaki kudanganya. Yenyewe my wife here, yenyewe ananipenda, alikuwa ananipenda, si uongo. Enyewe mi pia ndio tukisema man is to error, people error. I don't know kenye ilinifanya nikaenda kupiga choko kwa hizi ma wines and spirit. Sasa kwenda kwa hapo kwa wines and spirit kapatana na kademu hapo tu. So mimi si nimekupiga choko. So kupatana na kademu mwingine sasa mi nimekuwa tu blindly tena nataka kufall kwa love na tena mtu mwenye hata simjui, nimempata siku ya kwanza na venye aliniingilia ni ile tu temptation tu ya kawaida ya wanaume. Sasa huyu dem tumeexchange na namba, kaniambia yeye anafanya kazi, so hata sikuwa najua anything about that lady. So kuexchange ya namba, mi nikachukua namba yake, then from there tukaanza kutexiana, tukaanza kujuana kidogo kidogo, tukalala. So kulala, akapata ball nje ya ndoa ya bila hata yeye kujua. So venye hiyo siku venye alipata ball akanitext, na mi pia venye nikajua zile mapresha zenye niko nazo, nikamwambiaje hiyo ball mi sidai uweke hiyo ball, hiyo ball is either we abort, mi sitaki, sitalea huyo mtu, unaona. So dem naye pia ako tense, ako zile za mimi babangu anaenda kunifanya nini, akaanza pia kuleta maneno mingi. So being at mi sina source of income na hata sijui venye nilikuwa naweza pata hii pesa, kabaki tu nimepiga mama, nipige mama kumdanganya. So kumdanganya, mi nimemdanganya ati nimekanyaga mtu yenyewe. Babe, I'm really sorry for that, kwa kumdanganya hivyo. So kumdanganya hivyo yenyewe alifanya juu chini, akauza kila kitu just because of me. Ndio yani ndio nisiumie. Hiyo ni kuonyesha ananipenda. Na mimi mwenyewe mi I was totally blind, hata singe feel hiyo love.
That hiyo love yake at that moment, at that time, because I was blindfolded with the other lady, unaona? So hii issue ikaenda, akanitumia do. So kunitumia do, mama ya huyu mama ya huyu mtoi akanipigia simu. Yeye mwenyewe ndiye alinipigia simu. Juu sasa ngori ilikuwa ishaenda hadi kwa mzazi wake. So venye mzazi wake mamake kunipigia simu, akaniambia, "Wewe unajua umepea mtoto wangu ball." So mi nimejaribu kumexplainia, yeye pia hataki kunisikiza. So hii pressure ya kupata hii do, kutoa hii do kwa nini, kwa my wife, ilikuwa ni pressure imetoka kwa nani? Imetoka kwa mama ya huyu mtoi. Yeye ndiye alikuwa ananipatia pressure sana. So mimi nikadanganya my wife akanitumia hiyo do. Then isitoshe huyu mama nikishapata hiyo do nikampigia simu akasema tukutane Zimmerman. Na nisikiza, tukutane Zimmerman. So nikamwambia mbona nisikutumie? Akaniambia, akaanza kunikelelesha, "Oh, so you want to call me?" Akaanza story mingi kwa simu. So nikasema tukutane Zimmerman, akaniambia tukutane Zimmerman. So kukutana Zimmerman, akaniambia ni withdraw pesa. Mi nika withdraw. Nikijua tu juu nataka nifiche hii ngori isifanye nini, isijulikane kwa mama. Unaona? So kwenda ku withdraw 72,000 juu alikataa nisimtumie. So mi nikamfanyaje? Nikampatia pesa on cash.
Tulia, tulia, tulia kidogo. Hebu tulia kwanza, tulia please. Kidogo. Unajua tunakusikiliza, tunakusikiliza sana vile unaongea. Hebu kwanza uniambie hiyo pesa unaongelelea kwanza, ulinipea tena tukiwa wapi?
Si wewe ndio nilikupatia pesa tukiwa Zimmerman mama, ama naongea na nani surely?
Ah ah, wapi? Ah, uko na evidence, uko na evidence.
Si ndio hii nili withdraw pesa kwa M-Pesa si tulikuwa huko Zimmerman nika withdraw pesa kwa M-Pesa 72,000 nikakupatia, ama si wewe?
Kwanza. Ah ah. Na usinirushie mikono tafadhali, usinirushie mikono. Unasikia? Umepeana mimba kwanza. Nasikia hata bibi yako ana complain vitu mingi sana hapa hivi, alafu unakuja kuongea ni kama mi si rika yako. Unanisikia? Kijana, mimi si rika yako tafadhali.
Sinajua hivyo. Lakini kwani naongea na nani hapa?
Mi si rika yako, hapana. Umeniharibia mtoto. Hata hajaenda shule saa hizi. Bado ako kwa nyumba huko ametulia. Alafu hapa hivi unakuja unajifanya ni kama unajua vitu mingi sana. Bangi zenye unatumia usiniletee.
Si mambo ya
Ah ah, usiniletee tafadhali. Unasikia? Usiniletee. Na hizo pesa zenye unasema ziko wapi?
si wewe ndio nilikupatia 72,000 tu ukiniambia ukisimama pale hivyo nje nikakuletea 72,000, si wewe?
Wapi? Wapi? Ai.
Si wewe?
Alafu na nimesema usinipoint.
Kwani naongea na nani?
Acha kunipoint. Acha kunipoint kijana. Usinipoint.
Usinishike.
Usinipoint. Unanisikia? Unanisikia? Stress zako hapana.
Alikupatia pesa mami?
Hakuna pesa amenipea.
Mkubwa.
Mimi hakuna pesa nimepewa mahali popote.
Ulimpatia pesa?
Nilimpatia pesa on cash. Juu alikataa nisimtumie pesa kwa M-Pesa yake.
Na nimesema usinipoint.
Sawa.
Utanirushia hata vitu zako.
Sawa. Sawa. Nikampatia pesa hivi kwa cash, akaniambia mimi hata hataki nimtumie pesa. Si wewe?
Nani aliona? Ah, ah, ah.
Mlikutana wapi?
Unataka kunipiga?
Zimmerman.
Zimmerman gani?
Si Zima ndio uliniambia
Zimmerman. Hata najua Zimmerman ni wapi? Mimi nimeishi Nairobi miaka more than 30 years.
Sasa naongea na nani surely? So,
Umesikia? Umesikia?
nimesikia he?
Yeah. So hizo pesa una claim, I don't know.
So being that umeishi hapa for 30 years.
I don't know. Imagine you're talking nonsense.
So hii si namba yenye ulinipigia nayo?
I don't know.
Si
Hebu jaribu kupiga hiyo namba. Gani hiyo?
namba ulinipigia nayo? Hii ndio namba yenye alinipigia nayo. Unaona?
Hii ni namba yako mami?
Hebu nione. Ah, no. Hata sijai kuwa na namba kama hiyo. No.
Uko sure ulikutana, ulipigiwa simu na mtu right?
Ni yeye, ni yeye.
Ukaniona kabisa ni mimi.
Hairstyle ni the same nguo ndio naweza sema ni hii tu.
Wewe umechanganyikiwa na bangi zenye umekunywa na una ulevi.
Sio nimechanganyika.
Unaona?
Babe, please, si unisikize
Umechanganyikiwa.
Ah, mi usiniongeleshe.
tu. So, bro,
Utabeba msalaba yako kijana. Umesikia?
Iko wapi evidence tulipatiana pa?
Msichana wangu ako nyumbani.
hii ndio namba yenye nilimpigia akiniambia tukutane wapi? Tukutane Zima. So mimi mwenyewe nikatoka mahali penye nakaa tukutane Zima. Juu hata mimi sikuwa najua mbona ananipeleka Zima na mbona hakuwa anataka kunipeleka nikimshow ati akuje kwetu, alikataa akasema tufanye nini?
Mimi naishi Pangani kwanza. Zimmerman ninatokezea wapi?
Tukutane Zima. Wewe mbona ulikuwa unaniambia tukutane Zima? Ulikuwa na mpango gani?
Mimi najua Zima ni wapi. Na nimesema wacha kunipoint. Mimi si rika yako.
I'm not your age mate.
Sawa, acha nipige hii namba basi kama si namba yako.
Piga tuone. Tujue hapa mkora ndo nani.
Naingia ama umeblokiwa?
Nakataa.
I told you, nilikwambia. Unaweza piga hata namba yangu, si unajua namba yangu? Jaribu uone.
Naongea na nani basi? Naongea na nani hapa? Si wewe?
Wewe ndo unajua mtu unaongea na yeye na mtu ulimpatia hizo pesa, si mimi.
Na ulikuwa unapatiana pesa za nini? Ni biashara gani ulikuwa unapatiana nayo?
Bro, nilikuwa napatia na hii pesa. Juu sasa mamake tushaongea naye. At least nikakuwa convinced. Whereby najua parent wake mmoja anajua.
Wewe kwanza unataka kupeana story fulani hapo, alafu umepatia mtoto wangu mimba. Tena unataka kumfanyisha abortion.
Sio ni mistake. Sasa
Unataka kuniulia mtoto? Unajua Kamiti? Eh? Unataka kuniulia mtoto, si ndio? Unajua kwanza mtu akifanya abortion ni mbaya. Alafu hapo hivi unakuja kusema, "Oh, nataka kufanya abortion." We, tusizoeane. Tusizoeane kijana. Sio mimi utaniletea hizo bangi. Unakuja kutesa msichana wa wenyewe, huyu pia ni mtoto wa mwenyewe, alafu tena wangu unakuja tena ni mtoto wa shule. Tusizoeane.
mi yenyewe mi sitaki kupoteza bibi yangu. Mi yenyewe mi sitaki.
Oh, ah, ah. Mimi acha nikuambie. Mimi sitaki any other more discussion na huyu msee. Mimi yani nishamtoa kwa roho yangu kabisa.
Babe, are you sure unataka kunitoa?
Usiniongeleshe na usiniite babe wewe.
Huyu ni jela anafaa kutu kuenda.
Unabeba babe nani hapa?
Hakuna mahali pengine penye anaenda. Kwanza Su alikwambia babake ni nani? Alikwambia? Nadhani hukumuelewa vizuri. We tulia tulia tu hapo.
Akienda hiyo jela, before aende hiyo jela, ona tafuta pesa zangu. Hizo vitu zako
Please, please, usinifanye hivyo, please. Usinifanye hivyo, please.
acha nikwambie, we baki peke yako, jifikirie, enda Kamiti, jikumbuke. Mimi wewe si mtu mwenye nilikuwa najua kabisa.
Unafaa ndo kakule maharagwe huko.
See, I'm changed. I'm going to change.
When?
This now is the life.
When?
Today, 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 from here.
Which day? Which year? No, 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 no. Let me tell you something.
Please. And I'm ready to.
Mi hata sitaki kushinda. Mi hata nilikuwa nimesema nikikuja hapa, yani sitaki kusikia hata sauti yake. Hata sitaki kumuongelesha. Nitafutie pesa zangu zote. Nguo zako nitaziweka nje. Hapo ndo utakuja kukujia.
Huyu ni jela tu anafaa kuenda.
Let me tell you. Hiyo jela ukienda, ukikosa kunilipa pesa yangu, hiyo jela naenda kukuwekelea makosa. Fridge yangu niliuza na TV zangu wewe utazilipa. Let me tell you. Uende utafute hawa watu wa kwenu.
Imagine mtu ana struggle vizuri alafu we unakuja kumfanya hivyo. Pia ai, seriously?
Nimejijenga wewe hii Nairobi, nilikuja na wewe bila kitu hii Nairobi. Nimeanza zero, nimenunua hadi TV, nikanunua fridge, nikajaza nyumba yangu. Lakini kwa sababu ya ujinga yako hii, ufala ukakuja kuingizana hapa na kutembea. Mimi sitaki ufala. Kitu yenye nataka mimi ni pesa yangu. Unipe pesa yangu.
Baby, sasa utaki kunisikiza, sasa utaki kunisikiza.
Ukitoka hapa uende ukanitafutie pesa yangu.
Si unisikize leo basi.
Mimi kitu yenye nataka
Si nimesema
Na una tafadhali songa huko, songa huko.
ni pesa yangu wewe.
We kwanza saizi ni police case. We ni police case tunafaa tu deal nayo. Tunaelewana?
nisaidie, please.
Unaona vile ulienda tu kwa hiyo liquor store ukakutana na huyo dem, hapo ndio ulikosa.
Udem ako hata sikuwa najua ati udem ni wa form 2. Sikuwa najua kitu. Hakuna kitu yote nilikuwa najua. Na siku hizi mademu wa siku hizi venye wanakanga tu ati ni form 2.
Kwani ulikuwa umefungwa macho? Ulikuwa umefungwa macho? Ulikuwa umefungwa macho?
Wewe umemkulisha nini akakuwa mnono hivyo?
Na nimesema wacha unashindia kunipoint kwa nini? Ulikuwa umefungwa macho?
Wewe unajua anakunywa pombe na wewe unajua anakunywa pombe.
Ulikuwa umefungwa macho. Hiyo sio biashara yako.
Unajua? Unajua nakushautia na si poa nikushautia juu unajua sasa siku nyingine huo huyo.
Hiyo sio biashara yako. Ah, na unanisimamia tena. Unanisimamia. Mimi ni warika yako. Mimi ni warika yako kijana.
Pana.
Mimi ni warika yako.
Pana.
Unajua naweza kukufanyia kitu kenye hutawahi sahau.
Okay, pole.